Ni lazima tutafute utaratibu wa namna yoyote tuwe na information center. Mmesema pia katika presentation swala la kamati za utalii ambazo uwepo wa kamati hizi ungeweza na, kama zitakuwa active utaweza kufufua masuala mengi sana, na kupitia hizi kamati ndo hapo sasa na masuala ya information center yanaweza kudaiwa kwa kasi, kwa nguvu na serikali ikaweza kutekeleza. Nimeona maeneo mazuri mpaka nikawa nasema I say kwa kweli huku wamebarikiwa, kwa sababu unaona vilima, unaona yani natural features nyingi ambazo kwa wenzetu wakizi harnessed ni fursa kubwa sana, lakini sisi tunaziona kuwa ni kitu cha kawaida ambacho tunaishi nacho katika maeneo yetu, na hivyo tunaona kama si fursa ambayo tunaweza tukaitumia kutuongezea kipato, lakini pia kuongezea mapato taifa letu kupitia sekta nzima ya utalii, kama tutavitangaza na kuviexpose kwa watu wengi wakajua kwamba tuna features za namna hiyo katika mkoa wetu na maeneo yetu tunayoishi, na hivyo watu kuweza kufika na kutembelea na kujifunza na kuona kwa yale ambayo wanaweza kuyaona.
Pamoja na mafanikio makubwa katika kuwafikia Watanzania wengi, uongozi umeamua kuwa na kampeni rasmi inayoitwa Utalii na Kalamu, tukiwa na maana utalii unaongezwa ubunifu na kuenzi maandishi, na ndiyo maana leo ni siku ya utalii na kalamu. Katika kampeni hii tutakuwa na mijadala mbalimbali, klabu za utalii na mashindano ya wanafunzi ili kupata wanafunzi wenye uelewa katika masuala ya utalii watakaokuwa mabalozi wazuri wa utalii kwa siku za mbeleni. Kupitia jarida la utalii tumeweza kupata mafanikio mbalimbali ikiwemo kuibua vivutio vilivyokuwa havifahamiki katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, kutia chachu na hamasa kwa watalii, hivyo kupelekea kuongezeka kwa idadi ya watoa huduma za utalii pamoja na watalii.
Uzinduzi wa jarida la M Magazine tunaamini kwamba litakwenda kuongeza idadi kubwa sana ya watalii kutokana kwamba ni moja ya magazine ambazo zinasomwa na watu wengi hasa kwa maeneo ambayo yamekuwa targeted ama maeneo ambayo gazeti linapelekwa, kwa maana ya kwamba kwenye mahoteli, lakini pia kwenye ndege mbalimbali ambazo zinafanya safari zake kuja mkoani Mbeya. Kwa hiyo tunaamini kwamba itakwenda kuongeza hali na chachu kwa watalii ili waweze kutembelea haya maeneo. Tunaamini kwamba vitakwenda kuiweka Mbeya kwenye ramani nzuri sana ya utalii.
Hifadhi ya Taifa Kitulo iko kwenye mkoa miwili, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Njombe. Lakini ni hifadhi ambayo inajulikana kwa upekee wake. Ina vivutio mbalimbali kama vile uwanda wa maua na uwanda wa nyasi na milima, maporomoko ya maji, lakini pia ndege na mimea aina mbalimbali. Kwa hiyo ni hifadhi ya kipekee kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tunajivunia siku hii ya leo ya kuzindua hili gazeti kwa ajili ya utalii, kwa maana tumepata platform kwa ajili ya kutangaza vivutio vilivyoko Nyanda za Juu Kusini, ikihusisha pia hifadhi ya Taifa Kitulo. Kwa hiyo watu wataweza kuona pia ni kitu gani ambacho Kitulo kinaweza kuofa kwa ajili ya utalii na vivutio vya kipekee kabisa vilivyoko ndani ya hifadhi hiyo ya Taifa Kitulo.
Naona magazine hii inaenda kufungua kwa sababu tumekuwa tunalalamikiwa kwamba nchi yetu ni nchi ya pili duniani kwa vivutio baada ya nchi ya Brazil, lakini makusanyo yake hayaendani na idadi ya watalii wanaopatikana. Kwa hiyo tu nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, vijana, wazee, kuendelea kushirika sana katika kutembelea vivutio, lakini pia kuunga mkono magazine ambayo inaelezea simulizi nzuri za vivutio.